Leo naenda kukusimulia kisa cha mwanamke mlemavu na kiatu. Kisa cha mwanamke mlemavu kilivyoweza kusababisha maisha ya mwanamke asiyejua nini hatima ya maisha yake kubadilika na kuwa ni mwanamke ambaye anajiweza kupindukia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Siku ya leo ni kushukuru sana kwa muda wako. Wacha tufungue kurasa ni kusimulia historia ya kweli ya mwanamke mlemavu alivyoweza kubadilisha maisha ya mwanamke asiyejua nini kesho yake. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu. Alienda katika duka moja kubwa sana huko mjini Ufaransa. Katika duka hilo humo walikuwa wanauza viatu original tu, kulikuwa hakuna viatu feki. Mwanamke huyo mlemavu wa miguu akataka kununua kiatu kimoja ambacho ni kizuri sana katika hilo duka nchini Ufaransa. Sasa kutokana na ulemavu wake akawa anahangaika kukifikia kiatu hicho, lakini mafanikio hakuyapata. Mhudumu wa duka hilo alivyoona mwanamke huyo anahangaika kutaka kuchukua kiatu hicho ambacho gharama yake ni dola za Kimarekani 10,000, ni brandi ya Versace ambayo kwa pesa za Kitanzania ni sawa na shilingi 2,232,000. Kwa nchini Kenya, kwa pesa ya Kikenya sawa na Kenya shilling 1,221,500. Mhudumu wa duka hilo akakichukua kiatu hicho na kukihamisha katika floor ya juu zaidi. Mwanamke mlemavu akashangaa sana, ikabidi amuulize yule ambaye anauza duka. Akamuuliza muuza duka, unafanya nini dada? Muuza duka kwa dharau akamwambia, hichi kiatu kinauzwa dola 10,000. Hii ni Versace, si unajua Versace ni gharama. Mwanamke mlemavu bila kupepesa macho akamwambia, ndio, najua hiyo ni Versace, na mimi nataka kununua hicho kiatu, kama inawezekana nipe nikione. Muuza duka akamuuliza kwa kejeli kwamba unataka kununua kwa nini? Binti ambaye ni mlemavu yupo katika wheelchair akamuuliza mhudumu kwamba kwa nini, unamaanisha nini ukisema kwa nini? Muuza duka akamwambia, namaanisha ukinunua utakitumia kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya zawadi ama unataka ukinunue kwa ajili gani? Binti akamwambia muuza duka kwamba nataka ninunue hichi kiatu kwa ajili yangu. Kwani unaona tatizo kuhusu hilo kama nikikinunua hichi kiatu kwa ajili yangu? Muuza duka akamtizama tena yule mwanamke ambaye ni mlemavu, akajibu kwamba hapana, sina tatizo kabisa na hilo. Binti mlemavu akasema, basi kama ndo hivyo vizuri, basi sawa, nipe hicho kiatu nikitizame, ninakihitaji nikinunue. Bado yule binti ambaye alikuwa ni muuza duka ikawa ni ngumu sana kwake kumpatia binti huyo kiatu, na hiyo yote ni kutokana na binti huyo ni mlemavu. Basi akaweza kumbagua kutokana na ulemavu wake, na kweli akakataa kumhudumia. Akasema, hili duka letu ni duka jipya, ni duka kubwa, duka maalum kwa watu ambao wanajiweza. Ni duka ambalo mtu anapokuja hapa anakuja kuchukua kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kama hauna mtu wa kukusaidia, hamna mtu ambaye yupo maalum kwa ajili ya kusaidia walemavu katika duka hili. Bahati nzuri katika hilo duka, huyo mwanamke mhudumu hakuwa peke yake. Walikuwa wapo wawili na mwanamke mwingine ambaye yupo kwa muda mfupi, yani anafanya internship. Mwanamke huyo akasema, mimi nipo tayari, nitamsaidia. Mhudumu wa kwanza akamkatalia, akasema hiyo haipo, hauruhusiwi, endelea na kazi zako, kwani kazi zako zimeisha. Binti akasema haina shida, nitamsaidia huyu binti mlemavu. Binti ambaye yupo internship ikabidi amsogelee yule mwanamke ambaye ni mlemavu wa miguu akiwa amekaa katika wheelchair. Akamuuliza, unaitwa nani? Binti akasema naitwa Lydia. Akamwambia, mimi naitwa Catherine, karibu sana nikuhudumie. Pole sana, tunaomba tuvumilie kwa hili kwa leo, usijisikie vibaya. Binti mlemavu akasema, usijali, nimekupenda bure, nahitaji hicho kiatu. Mimi napenda sana viatu ambavyo ni virefu, yani viatu ambavyo vina heels. Mwanamke huyo basi akaenda kuangalia katika floor ambayo viatu vyake viko juu, akamchagulia Versace nzuri sana, Versace ambayo kiukweli mwanamke yoyote yule akiivaa anaonekana ni mwanamke wa heshima, mwanamke ambaye kila mtu atatamani kumpigia saluti kutokana na vile ambavyo amependeza kwa brandi ya Versace na kiatu ambacho ni gharama sana kuweza kukinunua dukani. Basi mwanamke yule akamsaidia akasema, hichi hapa ndicho ambacho nimekipenda. Yule mwanamke mlemavu akakipenda kiatu ambacho alikuwa anakihitaji kwa siku hiyo, akasema niangalizie gharama ya kiatu hichi, ninakihitaji.
Mwanamke huyo ambaye yupo internship akakichukua kiatu hicho na kukipeleka katika meza ya kuangalia price pamoja na kuangalia kama kinapatikana store kwa ile saizi ambayo mwanamke mlemavu alihitaji. Akamkabidhi mwanamke wa kwanza kwamba mwanamke huyu anahitaji kiatu hichi, naomba uniangalizie store kwa sababu na imani vipo, anahitaji nambari 27. Basi mwanamke wa kwanza akasema hapana, kiatu hichi hakitapatikana, lakini kitapatikana kiatu kama hichi hichi ambacho muonekano wake ni mzuri na pia ni kiatu kutokea Versace. Kweli mwanamke huyo akasema naomba mnisubiri hapa sekunde kadhaa niende store kichukua ninakuletea. Kwa sababu mwanamke huyo alikuwa na hila, hakuhitaji kabisa kumhudumia vizuri huyo mwanamke na alimbagua toka kipindi ambacho mwanamke huyo mlemavu anaingia hapo ofisini kwao. Basi akachukua hicho kiatu ili aende store kufananisha na achukue Versace kama hiyo hiyo ambayo mwanamke huyo anahitaji. Kweli mwanamke huyo wa kwanza ama mhudumu wa kwanza akaenda store kwa ajili ya kuchukua kiatu ambacho mwanamke huyo anakihitaji. Kwa sababu alikuwa na hila na hakuhitaji kabisa kumhudumia mwanamke huyo, basi akakata soli na akachukua super glue akaibandika ili kiatu hicho kipoteze ubora ama uimara kama ule ambao Versace wanao. Katika harakati za kubandua na kubandika na gundi, yule mwanamke ambaye yupo katika internship akaona mwanamke yule mgeni ambaye ameenda kununua kiatu anachelewa. Basi ikabidi aende store huko huko ili aende kumwangalizia kiatu kwa haraka zaidi, kwa sababu mwanamke mlemavu alikuwa ana upesi, kuna sehemu anawahi. Mwanamke huyo alipofika store na kuenda kuangalia kiatu ambacho mlemavu anakihitaji, akamkuta yule mwanamke wa kwanza ambaye ndiye ameweza kukaa ofisini hapo kwa muda mrefu kwa takriban miaka 7, anakibandua soli kiatu hicho na ukibandika kwa super glue ili kiatu hicho kisiweze kuwa imara kama vile ambavyo Versace wamekifanya kuwa imara. Mwanamke huyo alipomuona mwanamke ambaye yupo katika internship ama mwanamke wa muda katika ofisi hiyo, akashtuka, akakidondosha kiatu hicho. Bahati mbaya super glue ikaonekana na kiatu hicho kikabanduka tena. Basi mwanamke yule wa kwanza akakichukua kiatu hicho na akakigundisha tena vizuri na kumwambia tumuzie hichi hichi. Huyu mwanamke mlemavu hastahili kupata kiatu ambacho kiko katika standardi ambazo wanavaa watu wengine ambao wana heshima zao. Basi mwanamke huyo ambaye mfanyakazi wa muda akakichukua kiatu hicho na kwenda kumpelekea yule mwanamke mlemavu. Mwanamke mlemavu akasema kiatu hichi ni kizuri sana, nimekipenda, ndicho kiatu ambacho nilikuwa ninakihitaji. Basi mwanamke ambaye yupo katika internship akawa kama amechuchumaa anafunga viatu alivyokuwa amevivaa kwa siku hiyo. Akamwambia mwanamke mlemavu kwamba hapana, hichi kiatu unachotaka kukinunua anakufanyia chiti ama anakudanganya, ni kiatu ambacho amekibandua, amekibandika kwa super glue, kwa hiyo kimepoteza uimara kama uimara wake ule wa kwanza. Yule mlemavu baada ya kusikia hivyo akaongea kwa nguvu kwamba amekibandua sori, amekibandika na super glue, kivipi? Mnataka kunichezea? Nyie mnanidanganya hili duka. Kiukweli alivyozungumza hivyo, yule mwanamke wa kwanza akasikia, akasema anakwambia nini huyo? Mwanamke wa kwanza akasimama na kumfuata yule dada ambaye amemsaidia mlemavu, akasema you are fired, yani umeisha, huu ndio mwisho wa kazi yako. Akamvuta pembeni akamwambia unataka kuharibu kampuni yetu kwa upumbavu wako wa wewe na huyu kilema wako, basi nina imani leo ndo siku yako ya mwisho kuwepo hapa ofisini. Kumbe bana, yule mwanamke ambaye alienda kama mlemavu alikuwa sio mlemavu. Akakivaa kile kiatu ambacho ameletewa, kiatu ambacho hakiko vizuri, kimebanduliwa na kubandikwa na super glue. Kisha akasimama akakigongesha kwa nguvu chini, kiatu soli ikaachia. Akasema ulichojaribu kukifanya sicho sahihi, na kweli umeharibu reputation yako, na sidhani kama nafasi ulionayo leo utaendelea kuwa nayo. Yule mwanamke kwa jeuri akamuuliza, kwani wewe ni nani na unaongea hivyo kama nani? Hauna cha kunifanya. Basi yule mwanamke akatembea na kumsogelea yule mwanamke ambaye ni mhudumu wa kwanza na ndiye mhudumu ambaye amedumu kwa muda mrefu sana katika hiyo ofisi. Akamwambia, mimi ni mwanasheria wa hii kampuni, mimi nina share na hii kampuni, nimetumwa kwa sababu kuna malalamiko tuliyapata kutoka kwa mteja mwingine ambaye ni mlemavu, ndiyo maana nimekuja kama mlemavu leo nione huduma yako ipoje.
Kwa hiyo nenda nyumbani, jiandae, tukutane mahakamani, utalipa fidia kwa kuharibu image ya kampuni yetu. Basi mwanamke yule akaomba msamaha bila kufanikiwa, kweli akaondoka. Na yule mwanamke ambaye alikuwepo pale ofisini kwa muda akifanya kazi kama internship, yeye ndiye ambaye akaajiriwa moja kwa moja na kuwa ni mfanyakazi wa kudumu, japo amekuwepo hapo kwa muda takribani mwaka mmoja na hajaweza kuajiriwa. Basi ikawa ndiyo neema kwake, na yule mwanamke akasema, nimekupenda sana, wewe ni mfanyakazi bora, wewe ndiye ambaye tulikuwa tunakuhitaji muda wote, ulikuwa tayari kupoteza kazi yako kwa sababu ya mlemavu mmoja, kwa sababu ya kumhudumia mteja na mteja akaridhika. Basi wewe, nina imani ndiyo chaguo letu, tunakupenda sana na nafasi hii unaichukua wewe. Kuanzia wewe ndiye mtu ambaye utahudumia hapa kwa maisha yako yote na utapata mkataba. Basi hiyo ni historia ya kweli kuhusu mwanamke mmoja ambaye alimbagua kilema ama mlemavu eti kwa sababu ya kiatu cha gharama na kumwambia hichi kiatu hakikufai, kiatu cha gharama kwa wewe hapana, hakitakufaa, jaribu kutafuta kiatu kingine. Hii inatufundisha kwamba tuwapende watu, tuwaheshimu watu bila hata kuangalia tofauti zao. Niambie hapo chini katika comment, umejifunza nini kutokana na huu mkasa? Umepata kitu gani kutokana na hichi ambacho siku ya leo nimekusimulia? Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kila siku kama hizi, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Jimmygodfrey.